Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Naam, habari yako mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo, na sisi kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba unakuwa unapata habari za michezo na burudani saa 24 siku 7 wiki. Ripoti iliyonayo hii leo ni kutoka ndani ya Simba Sports ambao kwa hivi sasa wapo pale nchini Misri wakiwa wanafanya maandalizi kwa ajili ya msimu unaokuja mwaka 2024 2025 kwenye michuano ya kitaifa na hata kimataifa. Sasa kabla sija kujuza zaidi, basi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Nite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Mara baada ya kuwa Simba Sports Club wamefanya usajili wa mchezaji Awesu Ali Awesu na kumtambulisha rasmi kwamba ni mali ya mnyama. Watu wengi wakawa wanategemea sasa nini kinatokea. Je, watamuona Awesu Awesu kwenye kambi ya Simba pale nchini Misri? Kwa sababu hapa katikati KMC nao walikuwa shaanza kusema jamani, huyo mchezaji bado jamani, Simba hatujamalizana, hawajamalizana na sisi, maneno yakawa ni mengi na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku habari njema kwa mashabiki wa Simba ni kwamba Awesu Ali Awesu pamoja na kiungo mshambuliaji Willy Essomba Onana wamewasili kwenye kambi ya Simba pale nchini Misri wakiungana na wachezaji wengine ambao walishatangulia siku kadhaa huko nyuma. Kwa hiyo maana ni kwamba Simba kwa hivi sasa wako imara kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaokuja. Lakini pia kumbuke mchezaji mwingine ambaye bado kuna utata na hajaripoti kwenye kambi ya Simba ni pamoja na Lameck Lawi. Huyu ni beki kutokea pale Coastal Union ambaye yeye bado yupo hapa Tanzania, na siku za hivi karibuni alionekana akiwa na Coastal Union pale Dar es Salaam kwenye michuano ya Kagame Dapot Cup akiwa na klabu yake, japokuwa hakucheza, lakini mwisho wa siku ni kwamba bado hajaripoti pale nchini Misri. Lakini pia mchezaji Kibu Dennis naye pia bado hajaonekana pale nchini Misri akiwa na wachezaji wengine. Maana ni kwamba na yeye huenda bado yupo Tanzania. Ripoti za Kibu Dennis bado hazijatolewa. Lakini pia Aishi Manula na yeye pia alikuwa bado hajaonekana pale kambini na mpaka hivi sasa bado hajaonekana. Zikawepo ripoti kwamba anakwenda Azam Football Club, lakini mwisho wa siku na taarifa tulizozipata ni kwamba Simba wao hawajaridhia. Hawajaridhia kabisa Aishi Manula kwenda Azam na wameendelea kumbakisha ndani ya kikosi chao, lakini bado hajaripoti pale nchini Misri. Kwa mwisho wa siku ni kwamba Simba wao wanaendelea na maandalizi kwa sababu siku mwezi ujao kuja tu hapo inaanza michuano ya Ngao ya Jamii ambapo mechi yao ya kwanza anakwenda kucheza na Young Africans. Kumbuka kwamba michuano hii kwa hivi sasa inachezwa kwa mfumo wa mashindano. Ambapo mshindi wa kwanza anakwenda kwenye ligi anakwenda kucheza na mshindi wa tatu kwenye ligi. Unaona, huku mshindi wa pili kwenye ligi akiwa anacheza na mshindi wa nne kwenye ligi. Kwa maana yake ni kwamba Yanga atacheza na Simba, lakini pia Azam atacheza na Coastal Union kutokea pale Tanga. Simba wao wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya kujifua na hizo mechi, hali kadhalika mechi za kimataifa ambapo Simba wanakwenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF Confederation Cup. Mwisho wa siku, wewe mtazamaji unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho nakitegemea kutoka kwa Awesu Awesu na Simba, lakini pia kocha mpya wa Simba, kitu gani ambacho nakitegemea kutoka kwake? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitausoma, mambo yote yatakwenda vizuri zaidi. Asante na endelea kutufuatilia.